Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa peji yangu ya Instagram, hususan Facebook pamoja na TikTok pamoja na Like pamoja na YouTube. Wale wapenzi ambao wananifuatilia kila siku kuangalia vipindi vyangu. Nadhani sura hii sio ngeni, leo nakuja kwako. Ni mimi mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Mimi ni mganga professional, ni mganga wa kimataifa ambaye nafanya kazi takriban Afrika nzima na pia nafanya kazi nchi za nje hususan Omani, Dubai na Katari. Lakini pia nafanya kazi katika nchi za kizungu. Nafanya kazi London, nafanya kazi Marekani, Uingereza na watu ambao wanakuja kuwatibu na wafanyia kazi. Kwa wale ambao wananifahamu mimi, uwezo wangu na tiba zangu nazifanya, nadhani watu wanajua uwezo wangu na nguvu zangu. Niseme tu na kauli mbiu ya kwangu ambayo naitumia kila siku, huwa nasema waganga ni wengi ila wataalam ni wachache. Hii kauli mara nyingi nairudia sana katika kila clip yangu kwamba waganga ni wengi ila wataalam ni wachache. Waganga ni wengi, wataalam ni wachache. Siku ya leo nimewaletea somo zuri ambalo linaweza kukufanya wewe akili yako, mawazo yako ikabase kwenye mafanikio. Lengo leo nikuja kuzungumzia, nitakuzungumzia pete ya majini. Nitazungumzia pete ya majini, nitaizungumzia uwezo wa pete wa majini, nitazungumzia namna ya kupata pesa kwa kutumia pete ya majini. Naomba nielewe, leo nimevaa pete yangu, pete ndogo sana ambayo unaiona hapa. Naomba mwenye kamera akizoom hii pete ataiona ni pete ya namna gani. Nadhani mmeona hii pete. Hii ni pete ambayo nitaizungumzia leo, lakini lengo la kuizungumzia hii pete ina maana nyingi sana. Kwa nini nimeweza leo kuizungumzia pete namna hii? Umeona hii pete? Ukiangalia hii pete kwa ndani kabisa hapa unaona kuna jicho. Hili ni jicho eh? Lakini hili jicho lina maana kubwa sana. Angalia na jicho. Sasa niulize, jicho hili lina nini? Nadhani hizi pete mmeziona sana, watu wengi wakizivaa hizi pete au watu wengi wakiziuza hizi pete, lakini haujui maana ya hii pete ina maana gani. Ndugu yangu, naomba nikufungue masikio nikueleze ya kwamba hii pete ina maana kubwa sana. Hii pete ina maana kubwa sana. Hii ni pete ambayo yenye uwezo wa kufanya wewe kuwa tajiri, yenye uwezo wa kufanya wewe kuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Pete hii ni pete ya majini. Hii pete ni pete ya majini kwa sababu ukiangalia peke yake haifanani, haina kito. Kuna wengine wanasema kuna pete ambayo ina kito cha bluu, kuna pete ina kito cha rangi nyekundu, kuna pete ina kito cha rangi ya kijani, kuna pete yenye kito cha rangi yoyote ile ambayo wewe ambao unaiona. Lakini tofauti ya pete zote ambazo unaziona, hii pete si kwamba ndio kwanza unaiona, aidha ndio ikawa umeshaiona au leo ndo mara kwanza unaiona hii pete. Ndugu yangu, hii pete ni hatari sana. Hii pete ni hatari sana, sio pete ukaiona pete ya kawaida. Hii pete ni hatari sana kwa sababu ina uwezo mkubwa kukufanya wewe hapo ulipo ukawa tajiri, ukawa bilionea, ikakufanya wewe ikawa ni mtu mwenye mafanikio, mtu wa kufanikiwa kwenye mambo yako. Hii pete. Kwa nini hii pete ina jicho? Kwa nini hii pete ina jicho? Kwa nini hii pete ina jicho? Yaani hujakaa hujajiuliza tu. Yaani kwa nini hapa pasiwe na kito cha rangi ya bluu kote kimeenea, lakini kwa nini hii pete ina jicho? Ili jicho unaliona hapa ni jicho limeandikwa, linamulika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Alafu jicho lenyewe liko jicho moja tu. Lakini ukiangalia hii pete kwa undani kabisa jinsi ilivyo hapa, naomba kamera izoom vizuri ili iangalie. Umeona hii jicho lilivyo eh? Ili jicho ukiliona hapa, ili ni jicho la bundi, sio jicho la binadamu, sio jicho la ng'ombe, sio jicho la mbuzi, ili ni jicho la bundi. Lakini kuna pete zipo nyingine zina jicho la kondoo, kuna jicho la ng'ombe, kuna jicho la mbuzi, kuna jicho la kuku, kuna jicho la binadamu na kuna jicho la ndege yule anaitwa tai. Lakini leo nazungumzia hii pete yenye jicho la bundi. Pete ziko nyingi sana, najua leo nakufungua akili. Hizi pete ziko nyingi sana zinauzwa mjini, lakini kwa nini leo nakuja kuizungumzia hii pete? Kwa sababu naizungumzia hii pete ili kukufunua akili yako na mawazo yako. Hii pete ya bundi, bundi ni mnyama ambaye watu wengi wanasema ni mnyama hatari sana, kwamba mnyama huyu wa bundi akija kutua kwenye nyumba yako, wanasema nyumba itakuwa na maafa, au nyumba itakuwa na balaa, au nyumba itakuwa na mikosi, au nyumba itakuwa na nuksi. Aidha anaweza mtu akafa, au anaweza mtu akapata matatizo ya maradhi ya kuumwa, au pakawa na jambo lolote la kimsiba. Kwa hiyo bundi ni mnyama ambaye anatoa ishara, na bundi huwa anatumiwa sana na majini. Naomba nielewe ndugu yangu, mnyama aitwaye bundi atumiwi na wachawi. Bundi anatumiwa na jini. Bundi anatumiwa na sana sana na majini. Bundi atumiwi na mchawi. Hakuna mchawi anaweza uwezo kumtumia bundi. Bundi ni mnyama ambaye anaonekana usiku, aonekani mchana. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao leo wanaangalia hii klipu, naomba niwaambie hii pete kwa nini ina jicho la bundi. Tumeileta kwenu kwa sababu bundi ni mnyama ambaye akionekana kwenye mazingira yoyote ya nyumba, huwa watu wanakuwa na mashaka na hiyo nyumba. Wanahisi kwamba kwenye nyumba hiyo patatokea mtihani, patatokea kifo, patatokea tatizo, patatokea jambo lolote katika hiyo nyumba. Kwa hiyo ukiona jicho la bundi liko kwenye pete, huyu ni mnyama ambao adimu sana, ni mkubwa sana. Hii pete ya bundi ina uwezo wa kufanya wewe ukawa kama biashara yako haiendi vizuri, biashara yako haina wateja. Ukiwa na hii pete yenye jicho la bundi, itakuletea watu wengi sana kwenye biashara yako. Kazi yake hii ni kukusanyia wewe watu, hata kama kwako hamna wateja kwenye biashara. Biashara yoyote haina wateja, ukiwa na hii pete yenye jicho la bundi, lakini jicho la bundi likiwa kwenye pete, basi pete hiyo ina maana kubwa sana. Lakini pia kuna pete yenye jicho la ng'ombe, kuna pete yenye jicho la ngamia, kuna pete yenye jicho la kondoo, kuna pete yenye jicho la kuku, kuna pete yenye jicho la farasi, kuna pete yenye jicho la mnyama yoyote yule. Kila jicho la mnyama yoyote kwenye pete lina maana, sio kwenda kujivalia pete tu ambayo hujui pete hiyo ina maana gani. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kabisa, kila pete yenye jicho, jicho la mnyama yoyote, jicho la kiumbe yoyote lina maana. So ukimkuta mtu amejivalia pete tu yenye jicho, ajui maana yake, itakuumiza hiyo pete. Naomba leo nizungumzie hii pete ambayo yenye jicho la bundi. Bundi ni mjanja. Bundi huwa anaonekana usiku, haonekani mchana. Mchana huwa bundi amelala, lakini ikifika usiku huwa bundi anakuwa na macho makali sana, anaona mbali sana. Na bundi huwa analia, akija kutoka kwenye nyumba yako analia sana, watu wanapata off, wanapata wasiwasi. Na bundi huwa akitua kwenye hiyo nyumba, lazima kwenye hiyo nyumba kutakuwa na mtihani. Anaweza akafa mtu, anaweza mtu akapata maradhi, au panaweza pakatokea tatizo lolote katika nyumba hiyo aliyotua bundi. Ndugu zangu, kwa hiyo hii pete unapokuwa nayo yenye alama ya bundi, pete hii itakuvutia biashara. Biashara yako kama haivumi, kama wewe una baa, kama wewe una grocery, kama wewe una hoteli, kama wewe una biashara ya aina yoyote, upati wateja. Ukiwa na hii pete yenye alama ya bundi, basi wewe utafanya biashara sana mpaka utakimbia, wateja watakuwa kwako wapungue. Hii kazi yake ni kwenda kukuchukulia wateja wote ambao wanaenda kwenye biashara nyingine wakaja kwako. Ina maana kama umefungua klabu au umefungua baa au umefungua hoteli, umefungua labda sehemu ya kulisha chakula, umefungua chochote kile, iwe ni duka la spare, duka la biashara yoyote, ukiwa na hii pete, watu wote mtaani hawatakuza, watakuja kwako, utafanya biashara vibaya. Hii pete kazi yake ni kukuletea watu, itakuletea watu, itakuletea wateja, itakuletea vitu, watu wote wewe watakuthamini wewe, watakupenda wewe, watakukubali wewe, utakuwa wewe, pete yako hii itakulinda na chuma ulete.
Kama nyumbani kwako kuna tabia ya chuma ulete, ukiwa na hii pesa, ukiwa na hii pete, basi pesa zako haziwezi kuondoka. Lakini hii pete ya bundi ndani yake kuna kiumbe. Huyu kiumbe ndani yake anaitwa Banjuberi. Naomba nirudie maneno yangu kusema, hii pete yenye jicho la bundi, hii pete, ndani ya hii pete kuna jini anaitwa Banjuberi. Huyu jini Banjuberi macho yake ni macho ya bundi. Kwa hiyo ndani ya hii pete kuna kiumbe anaitwa jini Banjuberi. Huyu jini Banjuberi anakaa ndani ya hii pete. Ukiwa na hii pete yenye kiumbe cha jini, jini huyu ana jicho la bundi, ni rahisi wewe kumwagiza huyu jini namna wewe unavyotaka. Lakini huyu jini aliyoko ndani, kazi yake ni kukuletea wewe wateja, kazi yake ni kunyanyua nyota yako, kazi yake ni kukuletea wewe umaarufu, ujulikane na watu, uvume, upate pesa kwa kutumia hii pete. Kwa hiyo hii pete kazi yake ni kukuletea wateja, kukuvutia ili wewe uwe maarufu, uwe ni mtu ambaye unajulikana, uwe maarufu, nyota yako ing'ae, uwe na bahati, uwe na mvuto. Ni hii pete inaitwa pete ya jini, lakini Banjuberi. Hii pete ndani yake kuna kiumbe. Huyu kiumbe mimi ndo nimemweka huyu kiumbe, lakini kubwa zaidi ni kuweza kukufanikishia wewe ili namna gani kuweza kutajirika kwa kutumia hii pete ya bundi. Mada bado inaendelea, fata episode ya pili, bado inaendelea katika masuala ya pete yenye jicho la bundi.